Hii habari ni gani bwana? Sisi watu wa Didas TV always kazi yetu ni kukuhabarisha na kukuburudisha kwa stori mbalimbali ambazo zinahusika mambo ya burudani, na leo niko na kijana ambaye anajiita King of Rap. Yeye bwana anaitwa RNDINO Mjeshi. Sasa amesema amedrop new album, amedrop new song kupitia exclusive interview hii. Mimi nataka nijue, je, RNDINO Mjeshi ameachia kitu gani? RNDINO Mjeshi, kabla ya yote bwana, huko kuna watu ambao hawajakufahamu zaidi. Hivi kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa majina naitwa Adam Saidi, ila kwa jina la sanaa ndo natumia RNDINO Mjeshi.
RNDINO Mjeshi. Hivi RNDINO Mjeshi, tukisema turudi kabisa katika historia ya RNDINO Mjeshi, ilikuwaje ili jina kulipata?
Jina kulipata kwa sababu nimelipata kupitia yani ase. Jina nimelipata muda nilipoanza game, ila nimelichukua ile jina la RNDINO Mjeshi, naweza kusema halina maana kwa sababu nimechukua majina kutokana kwa ndugu zangu na kaka zangu, nimeunganisha name zao ndo likapatikana jina la RNDINO Mjeshi. Nimefanya hivyo kutokana wana appreciate sana ninachokifanya. Kwa nikaona nisiweke mbali sana, nikachukua majina yao nikaunganisha, ndo ikapatikana jina naitwa RNDINO Mjeshi.
Wana appreciate sana kitu ambacho unakifanya. Kuna kijana ambaye anakutazama kupitia kamera zetu za Didas TV, anataka kujua, je, ni kwa muda gani au ilikuwa ni mwaka gani ambao wewe unaanza sasa game unasema sasa hivi ngoja ni test katika mziki, kutakuwa labda kuna nafasi yangu?
Game nimeanza 2016.
2016 hadi leo hivi utakuwa na kama miaka mingapi hivi ndani ya game?
2016 mpaka sasa
Almost kama miaka 8 hivi uko ndani ya game. Nataka nijue, je, ni katika tunavyoanza mziki au ulivyokuwa unaanza mziki, je, ni nani ambaye alikuwa anakupa zaidi support? Yaani ni mtu ambaye anakupush alikuwa ni nani?
Watu ambao walionipa moyo ni watu wa nyumbani, waliniaminisha sana kwamba ninaweza, ya ndo nikapata juhudi kupitia wao, nikasema kwamba mimi naweza, ngoja nijaribu kwanza kufanya. Kwa nilivyoona kwamba nafanya nakubalika, natoa ngoma zinakubalika mtaani, hapo ndo nikaanza safari yangu ya mziki mpaka sasa.
Hadi sasa tukisema kwa haraka haraka, ni mafanikio gani ambayo umekutana nayo katika mziki wako?
Siwezi kudanganya, kuongopa dhambi, sijapata mafanikio yoyote toka nianze game mpaka sasa.
Na kwa kiasi cha hela najua lazima kuna vibunda umevikamata.
Vinakuja kuja kiasi chake.
Ya, hadi hivi sasa kuna ngoma nyingi najua umeachia. Hivi ni ngoma gani ambayo unaikubali katika ngoma zako zote?
Ngoma ambayo naikubali ni Nimedata. Ya, ni ngoma ambayo
Sasa mimi mwenyewe unanijuaga, mimi bwana always sipendagi maneno mengi. Kitu kidogo napenda freestyle. Tupite kidogo na ngoma Nimedata.
Okay, naomba vumilia kwenye shida hadi ziki, kwako nishazima kama gari aina kiki, usisikilize maneno ya wombea na wanafiki, safari yetu hatua na godi atabaliki, najisikia la pale napokaa nawe, akili zangu umechota najihisi nipagawe, twende Coco Beach au twende Kawe, siwezi kukuchiti na tupa sadaka mawe, kama pete au kidani ningependa nikuvae, uzuri atulinganisha kuna unaifanana naye, umeniteka mjeshi kwa ngome, wacha nikae, naona time inakwenda, tutaonana baadaye.
Ya, da! Nikasheshe. Hivi hizi style au hizi rap hizi flow inakuwaje kwamba rap anakuwa na flow kali afu kuna baadhi ya rap anakuwa hawana flow kali kabisa?
Amna, yani kikubwa ni ubunifu tu na uandishi mzuri.
Sasa siku ya leo bwana tulikuwa tunataka tuzungumzie ngoma. Nimesikia umeachia ngoma. Hii ngoma nataka nijue inaitwaje na mtu ambaye anakufuatilia labda katika digital platform zinaitwaje na umemshirikisha maybe msanii gani?
Msanii niliyomshirikisha ni Melikayo, nyimbo inaitwa Nimedata. Ya.
Kumbe ndio hii tuliyokula freestyle hapa.
Amna, nitabaki na wewe, ngoma inaitwa Nitabaki na wewe.
Nitabaki na wewe sasa, nataka utupitishie na wenyewe kidogo tu.
Okay. Niache nikusifie tena nikupambie, wenye chuki kwenye loo hapo kwetu waumie. Mimi ni wako wewe na wewe ni wangu mie, we ni pete chanda chema kwangu umefika, pumzi zako ukiema kwangu ndo maisha, navyokupenda unajua, sio kama nakupa sifa, waliopotea njia waelekeze pa kupita, yani dana dana do. I love you beautiful, umeniweka kwenye padi moyo wangu control, asani feri vipi si unajua mikoma ndo ni check mini ripo, mapenzi yameniteka ameweza kunblack risto, yamenishika mkono yananipeleka sipo, siwezi kuyakacha, nikiakacha kwangu kifo.
Ya, inatosha, inatosha, inatosha. Hii ngoma inaitwa Nitabaki Nawe ambayo umesema umeshirikisha msanii gani?
Melikayo.
Mary Kayo. Nataka nijue kwa sasa hivi unaishi maeneo gani?
Kwa sasa hivi mimi naishi Chamazi.
Chamanzi yuko anasifika kwa mziki wa singeli hivi. Hizi flow zote hizi ni za Chamanzi au zinatokea sehemu gani?
Yeah, niko Chamanzi kweli, changamoto kubwa kutokana kule watu wengi sana wana singeli kwa ni nyingi sana. So ni hivyo, mimi nipo pale nafanya hip hop. Nashukuru kwamba inaenda vizuri mtaani, nasikilizwa, nashukuru.
Yeah, kuna wasanii wengi ambao wanafanya hip hop. Sasa sijajua kwa upande wako ni msanii gani au msanii yupi ambao yani katika playlist yako hata ngoma zake 5 au 4 hazikosekani?
Ni wote na appreciate wanafanya vizuri.
Ila kuna the best, kuna the best wale.
The best naweza kusema brother Kamtu.
Ni huyo tu au kuna mwingine?
Wapo wengi, wapo wengi wakati.
Sasa mimi nataka unitajie wasanii watano tu wa rap ambao kidogo unawasikiliza wewe.
Okay, nawasikiliza wote. Ila Kamtu sana namfuatilia Kamtu. Kuna Kontawa, kuna Rapture, yeah, na FDQ pia na appreciate, nasikiliza hizo track. Hivyo Conboi nafanya vizuri.
Na ni changamoto gani ambayo umekutana nayo katika game yako ya hip hop kiasi kwamba ikawa ni kama changamoto kubwa kiasi kwamba ukasema hapa nisipokuwa makini naweza nikaacha hip hop kiujumla kabisa?
Changamoto nyingi kutokana wengi wanapinga, ya wengi wanapinga, wanabana sana wadogo hivi na vile hivyo, wengi sana kwa, ila najitahidi tu kupambana ili nifikie malengo, lakini wengi wanakatisha tamaa kwa kweli. Yeah.
Na zile show zetu za chaka tu chaka, kwa sababu katika kipande cha Mbagala wewe unasifika sana kwamba kila weekend uko na show. Hivi zile show mimi nataka nijue kiufupi, kwa sababu kuna Mtanzania akisikia chaka tu chaka anafikiria hizi ni show gani hizi? Hebu unaweza ukanigusishia kidogo kuhusu hizi show ambazo wengi wanaziita kama chaka tu chaka?
Ni show ndogo ndogo za kutafuta maokoto za hapa na pale. Huwa mimi nafanya show kila Jumapili, Maji Matitu, Sabodo. Huwa Jumapili niko pale na kiwasha kutafuta maokoto ya hapa na pale, kubadilisha kodi kama hivi na ya hivyo.
Maokoto, kodi zipo, hela ipo. Na katika upande wa mziki aina ya Bongo Flava, sijajua kwamba ni mtu ambaye unashabikia zaidi au kwamba we moyo mzima umebaki katika hip hop.
Nashabikia pande zote za mziki, nashabikia.
Ehe, na kutoa nje ya mziki na kuleta katika maisha ya kawaida. Hivi kuna mambo ya mpira yanaendelea, mambo ya football. Hivi wewe ni mshabiki wa timu yoyote?
Yeah, mimi mshabiki wa timu yoyote katika uzijuazo, yes.
Nataka uniambie sasa, usiniletee hip hop hadi hapa. Je, ni timu gani ambayo unashabikia?
Naweza tu kuambia mashabiki zangu mimi na believe sana Yanga.
Yanga unaiamini sana?
Yes sir.
Ya, na katika maisha yako ya kawaida mtaani hivi RNDINO Mjeshi akiwa mtaani, huyu mtu ni mtu aina gani?
Ni mtu tu wa kufurahi na wana, naishi na kila mtu, naishi poa. Ni hivyo nikiwa mtaani.
Ila nimesikia kuna za hapa za chini kwamba huyu jamaa kashajipata sasa hivi, kuna group la watu bwana kalitoa kabisa katika ramani.
Hamna, bado ni kawaida tu sana.
Sasa kwa kumalizia, mimi nataka unipe short story kuhusu ngoma yako mpya hivi, kuanzia idea, kuanzia location kwenda hadi kwa producer kwenda kurekodi. Hii ngoma ilikuwaje? Nataka unipitishe kwa ufupi kama dakika kadhaa kuhusu historia ya ngoma yako mpya hii.
Ngoma hiyo nimeandika kutokana na mazingira ambayo jinsi niliyopitia hapo before kuhusu love, so ninaweza kusema kwamba imenigusa kiupande wake. Ila nikasema kwa nini ngoma zangu zote niwe nazianza mwenyewe namaliza mwenyewe? Ngoma ni yangu, lakini hapa mwanzo angekaa mtu hapa itakuwa poa zaidi. Kwa nikamtafuta Sister Mary akakaa pale na ngoma ni kali, mimi nikasimama tu verse ya pili. Yeah.
Na ngoma ni kali, akakaa pale. Una neno lolote la kuambia mashabiki zako na watu ambao hata hawakufahamu leo wamekufahamu kupitia mic za Didas TV?
Naweza kuambia kwamba waungane na mimi kwa kipindi chote. Yeah, na imani kwamba nitafanya makubwa, ila wao wakiwa wana support ambacho nachokifanya, kwa sababu siwezi kufika bila ya wao. Wao ndo kila kitu kwangu.
Na mitandao ya kijamii watakupata kama nani?
Napatikana kama RNDINO Mjeshi, Instagram, Facebook na only digital platform zote napatikana kwa jina la RNDINO Mjeshi.
Kwa mitandao yake ya kijamii anapatikana kama RNDINO Mjeshi, na mimi ukiniuliza kwa mitandao yangu ya kijamii basi nitakwambia mimi nafahamika kama Cruz Masoli. Na brand yetu ambayo umetuweka mjini hapa ni Didas TV. Unavyoiona mic hii na unavyoiona kamera hiyo ambayo inakutazama, basi yote ni kwa ajili ya Didas TV. Sisi katika upande wa YouTube na upande wa mitandao ya kijamii basi usiache kutuandika kama Didas TV. Fuatilia content zetu, fuatilia interview zetu. Na mimi Cruz Masoli, na leo tulikuwa pande za Ubungo na RNDINO Mjeshi. RNDINO, freestyle moja ya kunifungia kipindi changu.
Yeah, najijua mimi na shida ila ninaishi peace. Wengi nishaomba msaada ila kwangu awofikishwa. Nasubiri tu mjeshi mimi nitoe ngoma iti, wajifanya wananijua kuliko mimi ninavyojua. Snare na mdundo ndani ya beat. Wa kwanza kurespect napotoa ngondo, mcheki anavokausha, utamsikia anasema mziki bila promo ndugu yangu autoboy, swala hilo analijua. Sometime unakuwa manauli, nikimpigia simu dogo nazingua. Wanangu wa faida wote washanikataa, kisa nimeacha kazi bushi, nimekuja dani kiamini mziki utanipa pesa na nguo mzuri nitavaa. Maneno mengi nilipotoka, ana kazi yupo mjini, ana danga na mitaa, wengine walijitokeza. Dogo ukiwa na shida nipigie simu, mimi nitakusaidia. Msaada wake kuupata, yani yendo Mungu mtu niwe na msujudia. Kuna mashabiki na mashabiki wajuaji, wanajua nini nafanya, wala sio wazugaji. DM zilikuwa nyingi, kaza ndugu na kipaji, ila usikate tamaa, maana Mungu ndo mtoaji. Kipindi hicho nimepanga tu Mbagala, chumba kishaisha kodi na siku tatu mimi sijala, faza mjengo ananidai, si mwingine mzee Kachala. Nikawa na mkwepa kwepa, tukikutana ni msala. Mara simu inaita, namba ngeni imetawala. Fasta nilivyopokea, mjeshi njoo Ilala, nikaingia bafuni, maji chukuchuku nikoga bila sabuni, nywele zieleweki wala sijenda saluni, nimevaa kodi fresh, hicho kiatu mguuni, simu haina chaji na boost ndo nisafiri. Wakakata umeme TANESCO eti mibahili, wakakaa kikao mjeshi miku nijadili, sijapata chaji dua asilimia 2. Mara simu inaita, namba ndo zile zile, mjeshi fanya lake ikiwezekana hata usile. Nimefika mpaka stendi, kila gari imejaa, ya kwanza ya pili na ya tatu, naona nazidi kukaa. Kupanda kwenye gari kipengele, unaweza ukavunja mkono. Kumbuka simu ina chaji, napokwenda mawasiliano ndo yamenishika mkono.
Ciao.